Sasa nilivyoenda kuangalia huyo daktari wa macho akanambia, we uko na hali inaitwa glaucoma na ni kama mishipa yako ya macho wanaziita optical nerves zimeliwa kiasi kikubwa.
Okay. Yes. Aha.
By that time walikuwa wanasema 93, 97, 97% I think.
Percent imelika. Naam.
Imebaki na 3%.
Aha.
Nakwambia Sefu, hiyo ujumbe kama huo haukuwa mzuri kwangu.
Ilikushtua habari hiyo? Aha.
Nikamuuliza, mi sijui hali ya glaucoma ugonjwa gani huo sasa?
Naam. Naam.
Akanambia ni ugonjwa unaweza kusababishwa na familia, kama iko mna family history, iko katika historia ya familia yenu mna mgonjwa mtaona mtu anayeuko.
Mhm.
Mi nikamwambia sijui hata hakuna mtu hata mmoja kwa familia yetu amekuwa kipofu.
Aha.
Ah, hii hatokapi baba?
Naam.
Akanambia sasa itabidi wewe usipanic, itabidi kwa sababu unarudi Nairobi kwa sababu leave yako imeisha, nenda na kurifaa, nenda kwa hospitali fulani, kaone daktari fulani, ataendelea kukupatia.
Aha. Mhm.
Walinipatia drops, dawa tu.
Okay, drops za kutia kwenye macho.
Anasema hizo zitanisaidia ku preserve ile mishipa imebaki hiyo 3%.
Okay.